Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Anza jina lako alafu tuambie chenye inaendelea.
Kwa majina naitwa Mariam Swale. Mimi ni msanii lakini kwa leo mimi ni mchuuzi. Tunauza bidhaa kadhaa kama chapati, lakini ona kama sahii chapati zimeisha. Tunauza chapati, maharagwe ya nazi na samaki. Huu samaki yoitwa tapi, inapatikana huku Mombasa, maeneo ya Mombasa na Coast. So far so good. Kufikia hapa tulipofikia ni nasema tu alhamdulillah. It's been a wonderful day today. As you can see, business is booming. Watu wana enjoy and I hope more people watakuja as the day goes by. How do you feel about this day?
The food is so amazing, mazee. Swahili culture to the world.
The food is sweet.
The food is sweet?
Yeah, very sweet.
You heard it from the customer's mouth.
We are selling some of the coastal cuisines like viazi, there is muhogo wa nazi, there is viazi vya nazi, we have fish, we have chapati, there is maharagwe ya nazi, and there is juice, there is ice. Yeah, that's basically it.
Have you had a taste of it?
Today is Swahili Day.
I'm about to, but I guess it's nice. It's awesome.
Habari zenu? Hapa tunauza nini? Ama tuna showcase nini?
Hapa tunauza kila kitu sisi. Sima tunauza
Shika hii.
na sisi Swahili kisha tuwa Jomvu. Hii Swahili ilikuwa huko Jomvu, haswa Jomvu Kuu. Pale tuna tambi za mapapayu hizo hapo, tambi za mapapayu twatia nanasi na sukari, ndio lukwa zetu hizo tukila zamani. Hiyo mikate ya sinia, mikate ya sinia hiyo twafanya na mtele na sukari na mafuta, na hivyo vitobosha, hivyo vitobosha, vitobosha ni unga ngano, twaupika kisha twausokota, twafanya hivyo vitobosha, twapika nazi, twautia nazi na sukari, alafu twa hayo mabubunda. Mabubunda hayo ni unga sima, alafu twapika unga sima, twaukoroga na maji ya moto, twatia nazi na sukari, twafunga na magomba juu. Sasa ukinywa na chai we. Na hii ni vietezo. Hivi ni vietezo vya kutia udi. Batia moto kidogo, ukimaliza ukisha batia udi wako, waeka chumbani, wafukiza. Harufu yake kama ya mafuta, lakini shinda mafuta. Hiki ni kibia chaitwa kibia hichi cha kutujia nazi. Ungeleta kifumbu. Kifumbu hicho hapo. Hicho hapo pan kifumbu. Hichi ni chifumbu. Hichi kifumbu watia hapa, watia nazi yako ushaikuna. Ukimaliza ukisha watuja hapa kwenye kibia. Watuja ndio tui lake latoka vizuri sana. Ukituja na dishi ya tereza halitoki vizuri tu. Hiki ni kikaango. Kikaango wapikia mtuzi. Mtuzi wake utamu, ukipika samaki, ukipika mboga, sukuma, nyama, basi nyama yake nzuri sana na itamu. Ukifinikia na mfinikio wake, basi haitoki wala haipoi. Hii harufu yake ukipika kikaango na sufuria, kikaango ni bora kuliko sufuria, na mtuzi wake utamu. Twende kwa chungu. Hiki ni chungu. Hiki chungu wapikia wali, wapikia sima wazee wetu, twapikia kidheri, maharagwe, kunde, twapikia humu kwenye chungu. Hiki pia wafinikia na mfinikio wake. Ushaona? Ehe. Basi haipozi na chakula chake kizuri, na ukiangalia hufanyi maradhi ndani yake kama sufuria. Hili ni bela maua, lakini hatujaliocha likilibiti, tunaonesha tu. Yani halijaochwa. Kuochwa nkuchoma. Hatujachoma. Lakini mbiti. Ela ndude la kupandia maua. Tumemaliza.
Asante. Na huko chini kuna
Huku chini nimeziona.
mswala, kuna mswala, fagio, majamvi, teo. Ndio vitu vyetu hivyo vya zamani.
Naona uteo wapo.
Huo uteo. Huo ni uteo.
Hapa niko na kaimati, niko na mitai, niko na samosa, niko na bajia pia. Katika kutengeneza mitai nakanda ule unga, kisha nakatakata na choma, then na nini kaimati zangu pia napiga ule unga kabla na kama naanza kupiga nachemsha mafuta na samli napiga pamoja, kisha natia na hamira ndo ili ule unga upate kufura, kisha napiga mpaka unga ulainike. Unga ukilainika ndo sasa nakata kidogo kidogo nikitia kwa moto. Na katika kutengeneza sambusa kuna kitu inaitwa manda. Utakanda kama vile unga, alafu utachemsha pojo zako kando, kisha uanze kufunga ule unga. Ile unga venye umekanda kama vile chapati utakata kama ni triangles, kama utakata ni zile za square, kisha utie pojo uanze kufunga. Na katika kutengeneza bajia kuna ule unga wa dengu, unatumia unga wa dengu, kisha it's either utatumia nini, utaongezea mchicha ama ukipenda utatia dania. Mimi hutia dania, hupendelea kutia dania. Kisha ukitia ile dania, kuna kitunguu utaponda ponda ndo ili ile ladha iongezeke. Na ukichanganya hizo then utachanganya na maji na kuna baking powder. Baada ya hivyo then unachoma polepole kwa moto.
Umeonja chakula na testaje?
Tamu sana. Ni tamu. Utakuonja?
Watu 15 wanapata change ambayo inakuja 600, si ndio? Plus chapa mbili kwa nani?
Inawezekana ukipenda ukafanya show, unaelewa, ikiwa munayo audience ambayo italipa.
Madhubuti sawa sawa, lenye harufu ya fuvu, kila ukilifunua lanukia karafuu
Swahili Day, Swahili Day, twafurahikia mapochopocho, madikodiko.
na waridi satiwa, lanukia karafuu na waridi satiwa.
Niambie kaka, leo tuko hapa kwa siku ya Swahili Day, tunasherehekea tamaduni na mila za Kiswahili.
Thank you very much. Asante.
Heri mvua inyeshe, nione pavuja pwe, mutabaki na kasheshe nyie, niwaache hapo hapo. Heri mvua inyeshe, nione pavuja pwe, mutabaki na kasheshe nyie, waache hapo hapo, mutashinda na mukeshe, nami hapa na nilipo. Ntakupana choe, nacho jamaa, nacho nyie kijiba cha moyo. Utakupana choe, takupana cho jamani, anacho nyie kijiba cha moyo. Enyi mulio makocha wa marungi na halale, mutakesha siku kucha, mara huku mara kule. Enyi mulio makocha marungi na halale, mutakesha siku kucha, mara huku mara, mutamaliza mabucha na nyamani ile ile. Waswahili wapo hapa?
Tele.
Bado sijasikia. Waswahili mupo?
Tupo.
Na wale wenye roho za kutu pia wako hapa?
Watele.
Wenye roho za kutu wa moyo. Oh la la. Jina langu tawambia, jina ninaitwa Nyiso, nikiapo ngumi ndogo siwezi mchakarisho. Jina langu tawambia, naitwa Nyiso, nikiapo ngumi ndogo siwezi mchaka. Kulala kwa saa moja wataka gora ya leso. Toba ilahi. Kulala kwa saa moja ataka gora nzima ya leso ni mtu. Thank you.
Sina neno kazi kwao na waniseme si kitu. Sina neno kazi kwao, mimi sitaki mtu sigi shughuli zao. Mimi sifuatie mtu sigi shughuli zao, nimechagua wakutu, huo ndio wembe wao. Nimechagua wakutu, huo ndio wembe wao. Jikoni mawe matatu nazipika ndimi zao. Jikoni mawe matatu nazipika ndimi zao. Ni ule ule wangu tunaujua wembe wao, naujua wembe wao. Ni ule ule wangu tunaujua wembe wao, naujua wembe wao. Juu ya mawe matatu naliona jungu lao. Juu ya mawe matatu naliona jungu lao. Wachanganya kila
Discussion ni wakati wa kusoma sasa. Kama uko na kitabu chako, karatasi na kalamu, toa. Sasa hii ni wakati wa kusoma. Unataka kujua Kiswahili ni nini? Je, Waswahili ni kina nani? Hii lugha imetoka wapi? Tunataka kujifunza na kujua mengi kuhusu Kiswahili na Waswahili. Kwa hivyo nachukua fursa hii kumkaribisha. Tuko na wageni watatu ambao tunawakaribisha hapa leo. Wa kwanza naomba kumkaribisha, karibu. Wapi makofi yake akienda kukaa? Wa pili ndugu yangu nitakamkaribisha hapa jioni ya leo ni Abdul Majid Rafael, tafadhali karibu. Na mgeni wetu wa leo ambaye atakwenda kutukamilishia kikosi hichi cha panel discussion si mwingine ila ni Sheikh Istanbul Abdul Nasir. Karibu sana Sheikh. Wapi makofi yake? Asante sana. Naomba hizi tatu. Haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi ndio nitakuwa moderator wenu siku ya leo kuweza kuendeleza mjadala huu wa kutaka kujua nani ni nani, yupi ni yupi, na je, hello, ujumla hivi na mabwana kuwa tuko live. Tuko live. Ikiwa kuna wale wanatufuatilia kwa Facebook wanaweza kuona na kujua moja kwa moja ni kitu gani kinazungumziwa hapa na ni mambo gani ambayo yanaweza kujiri hapa Little Theatre siku ya leo. Ndugu yangu Faisal, okay, nilikuwa na confirm kama tuko live kweli, eh? Tuko live kwa Facebook, na yoyote ambaye anataka kuchungulia kwa Facebook kuangalia tuko ama hatuko, tuko live. Ladies and gentlemen, mabibi na mabwana, naomba kuwakaribisha kwa moyo mkunjufu. Yoyote aliye mbali tafadhali aingie ndani aweze kujituliza. Tunaenda kusoma kuhusiana na mambo ya Kiswahili, Waswahili, na kujua hasa ni nini Kiswahili. Kiswahili kilitoka wapi? Waswahili ni kina nani? Walitoka wapi? Waswahili kwao ni wapi? Ni hapa Mombasa ama ni mahali kwingine wamekuja hapa? Hayo yote tutaweza kujifundisha siku ya leo kupitia katika hii panel discussion. Asanteni sana, na moja kwa moja nitaenda kwa mgeni wetu Sheikh Istanbul Abdul Nasir ambaye atatupatia kitambulisho, alafu ataendelea kutueleza kuhusu Kiswahili na Waswahili. Karibu sana Sheikh Istanbul Abdul Nasir.
Shukran sana ndugu yangu, wageni waheshimiwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kutujalia uhai, afya na fursa. Kisha nishukuru waliopanga mikakati ya kikao hichi na kunialika siku ambayo ni tukufu sana kwa Waswahili. Mimi kwa majina ni Stambuli wa Sheikh Abdullahi Nasir. Upande ni mwanaharakati, upande ni mtu ambaye anatafiti sana masuala tofauti ya historia, na halafu ni mmoja katika watu wenye kipindi cha redio kila siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 12 alfajiri mpaka saa 4 asubuhi kwenye idhaa ambayo ilikuwa ikijulikana kwa jina la Sauti ya Pwani FM, sasa yaitwa SYP Radio. Kwa hakika si mtu ambaye nitataka kujipa sifa sana. Kawaida huo kama ni kusifiwa utasifiwa na watu, hujisifu wewe.
Mimi ni mtu ambaye ni mkereketwa tu masuala ya historia ya Mswahili, kwa sababu imeelezwa kiurongo. Nimetafiti ndani kwa kusoma na kuuliza watu wazima, na nimekuja na mwangalio tofauti wa Mswahili ni nani, historia yake ni vipi, na niko kwenye mikakati ya kutaka kuiandika upya ili watu wasimwangalie Mswahili kama chotara, wasimwangalie Mswahili kama walivyoambiwa kuwa ni Bantu na Mwarabu is equal to Mswahili. Mswahili mwenyewe ni Bantu. Na mara nyingi huwa nauliza mimi, unaposema Bantu na Mwarabu is equal to Mswahili, lazima ufafanue ni Mwarabu yupi. Na nauliza ni Mwarabu yupi kwa sababu huyu wa Omani ni mtu alikuja karne ya 17 kwa kumwalika aje atusaidie kumwondoa Mreno. Sawa. Sasa na mimi niko kabla ya karne ya 17, niko kutoka AD 45, AD 60 kwa mujibu wa kipindi na kitabu cha Periplus of the Erythraean Sea. Nafanya biashara na Mwarabu kutoka Yemen kwenye ufuo huu. Tunaelewana mpaka hapa? Napenda nende polepole kwa sababu ni urongo ambao umekita mizizi kwenye watu wote, hata Waswahili wenyewe wamekubali kutokubaliana. Wao wajua pia wao wanatokana na Bantu na Mwarabu. Sasa kama ni huyu wa Oman, huyo Bantu unayesingizia ndio aliyehusika kunizaa, mimi ndio nilomwambia, mimi Mswahili ndio nilomwambia kuna Waarabu huku wanamshinda Mreno, twende tukajaribu kuomba msaada, tuje tuwang'oe hawa. Kama wewe itikadi yako ni kwamba wewe na yule Mwarabu wa Omani ndio ulinizaa mimi, swala langu ni kuwa kabla ya mimi kukushika mkono kukupeleka Omani, wewe ulikutana naye wapi huyu Mwarabu? Kwa hivyo mimi niko 975 AD, akija Hassan bin Ali kutoka Persia, Waswahili wako hapa, na wengi katika Wabantu wanaodai upwani walikuwa hawajaja hapa, aidha kutoka Shungwaya au popote kule walikotoka. Kisha kuna vitabu vya Al-Masudi, Al-Makrizi, Al-Idrisi, karne ya 10, ya 11, 12, 13 vimetaja kuhusu ustaarabu wa watu wa hapa kwenye ufuo huu, kutoka Warshekh, Marka, Mogadisho, Kismayu, Lamu, Barawa, Malindi, Kilifi, Mombasa mpaka Madagaskar. Hii ilikuwa ni nchi moja kwa miaka 1300 kabla ya kujikuta hivi tulivyo leo.
Asante sana Sheikh, asante sana. Bado tunaendelea kuchambuliwa uchambuzi tujue mbivu na mbichi katika mambo ya Waswahili na Kiswahili. Sheikh Abdul Majid.
Naam.
Sheikh Abdul Majid
Naam.
ni mwalimu pale katika makavazi ya kitaifa ya jumba la Fort Jesus. Tupatie utambulishi wako na uweze utueleze Uswahili umehusiana vipi na Fort Jesus kuendelea mbele. Karibu.
Assalamu alaikum. Mimi nafurahi sana kuwa ubavuni mwa Stambuli Abdullahi ambaye ni mmoja katika watu na waheshimu sana katika tafiti zake za Kiswahili. Jina langu kama alivyosema Bashir Abdul Majid Igombo, nafanya kazi pale kwenye makavazi ya kitaifa Taifa Kenya. Na haswa shughuli zangu nashughulika na mambo ya elimu. Mimi ni mkuu wa kitengo cha elimu pale Fort Jesus, na pia masuala ya kijamii, kuingiliana na jamii zetu, kuwafahamisha mambo kuhusu makavazi yetu.
Na mengi kuhusu historia zetu, kama kwa vile mfano wakija wageni tunawaelezea historia yetu ya pwani. Fort Jesus haina historia tu ya Mombasa, lakini ni historia ya pwani nzima. Alivyozungumza Bwana Stambuli ni kwamba kweli hawa Waswahili ni watu waliokuweko zamani sana. Mfano mmoja, kuna yule bwana Stambuli aitwa Ibn Batuta aliyekuwa akisafiri safiri katika fuo za pwani akifanya shughuli zake, na alikuwa akinukuu kila akionacho. Katika kitabu chake aliandika kwamba alipita na akaona watu ambao wana ustaarabu fulani. Hata alishangaa yeye mwenyewe kuona kwamba kuna misikiti, kuna majumba yenye ustaarabu fulani karne hizo za nyuma. Tunazungumzia karne za 14, 13 nyuma, ambapo ukiangalia walikuwa bado Waomani hawajaja, hawajaitwa na wenyeji wa Mombasa kuja kuwaondoa Wareno, ambapo Wareno ndo walijenga ngome ile iliyoko pale. Sasa wanaozungumzia kwamba Waswahili ni Waarabu walioana na pengine Mijikenda ama Bantu, kidogo nadharia hiyo huwa ina mapengo mapengo hapa na pale, lakini Waswahili walikuweko muda ambao ni mrefu sana kabla ya wale Bantu wengine kuja kutoka Shungwaya kuja kukaa katika maeneo ya milimani milimani. Maanake fuo za pwani walikuwa ni Waswahili. Hata jina Swahili latokana na neno la Kiarabu Sahel, Ahlul Sahel. Yani Sahel inamaanisha watu wanaoishi ufuoni, kando kando ya bahari. Sasa waliokoko pale ndio hawa Waswahili. Tukiangalia katika makavazi ama katika makumbusho mengi utakuta kwamba kuna Swahili settlement ama vijiji vya zamani sana vilivyoachwa kama vile Gede, kama vile Kilwa ukienda kule Pemba na kadhalika, ndio walikuweko Waswahili wakiamiliana na wale wenye kuja sasa, Waarabu ambao walikuwa wakifanya biashara zao za baharini. Walikuwa mabaharia wakija na wakipata biashara wakiweza kupeleka kurudi tena kule makwao. Kwa hivyo Waswahili walikuwa ni kama watu wako fuoni za pwani, lakini kama vile tunaweza kusema walikuwa middlemen ama walikuwa katikati. Hawa wakija wapata Waswahili, kisha Waswahili wapeleka biashara mbele. Hata hii lugha Uswahili ilitumiwa sana katika biashara. Mpaka leo tuna kumbukumbu nyingi. Ukienda kwa mfano Uganda, utakuta wale waliokuwa wakifanya biashara walikuwa wakija na biashara zao wakizungumza Kiswahili. Kwa hivyo langu ni hilo, lakini pale kwenye ngome kazi yangu haswa ni kuchambua, kufanya utafiti wa historia, kuweza kuwaelezea jamii ama wenyeji walioko karibu na sisi umuhimu wa tafiti zinazofanywa na kwa nini zile tafiti zinafanywa. Asante sana mbaba.
Sheikh Jamal, nakuja kwako. Waswahili wana mila, desturi na tamaduni zao. Kwa hakika naomba utanieleza kwa uchache tu, kwa jumla, mila, desturi na tamaduni zao zinazolingana na mavazi, zinazolingana na vyakula vyao, nyumba zao. Je, hawa Waswahili walikuwa wakiishi vipi? Taratibu zao ni gani? Tupatie ujumla wa taswira ya Uswahili na Waswahili. Karibu sana, na wewe mwenyewe ujitambulishe pia.
Kwa majina naitwa Jamal Ali Ashur. Wazee wangu walikuja kutoka Yemen kuishi Kenya katika coast ya Mombasa. Mimi nikazaliwa hapa mwaka wa 1963. Alhamdulillah, nashukuru kwa vile watu wametengamana na watu wa coastal area kutoka hapa, kama alivyosema Stambuli, natoka Shungwaya mpaka Barawa, Somalia, kuja Lamu, Pemba mpaka Zanzibar, kama alivyosema mpaka Madagascar. Na lugha ya Kiswahili imetangamana na lugha nyingi sana. Mfano, watu wanavyoelewa kusema meza. Meza inatumika kwa lugha ya Kiswahili, lakini asili yake neno meza ni Kireno. Bendera pia inatumika kwa lugha ya Kiswahili, lakini asili yake ni Kireno. Banka inatumika kwa lugha ya Kiswahili, lakini asili yake ni Kihindi. Kuja mahali ya pesa. Pesa inatokana na neno la Kihindi kutoka na paisa. Ndio watu walishirikiana wakawa kitu kimoja, na alhamdulillah tukawa sawa pamoja, na tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuacha tukawa kitu kimoja mpaka leo. Allahu Akbar.
Asante sana Sheikh Jamal. Na hivyo basi tumejifunza na tunaendelea kujifunza ya kwamba Kiswahili hichi kimeunganisha watu wengi sana. Na madhumuni yetu ya kujua hivi ni kujua kule tulikotoka na kule tunakoelekea. Haimaanishi ya kwamba eti tunataka kutenga watu hawa tuwaweke kando na watu wale tuwaweke mahali pengine. Lakini wakati mwingine ukijua kule unakotoka inakuwa rahisi sana kujua kule unakoelekea. Na kufikia sasa nitarudi kwa Istanbul aweze kutuelimisha. Tunataka kujua Fort Jesus pia ni Fort Jesus ni kavazi la kitaifa, sio? Hapa tulipo Little Theatre Club, wale ambao hawakujua pia ni kavazi la kitaifa. Hili jengo lilijengwa 1947 kujia mbele mpaka 1952 ndio likaanza kazi. Na hapa Waingereza ndio wamepigana vita vya pili vya dunia. Lakini naomba nimuulize Sheikh Istanbul Abdul Nasir ya kuwa kabla Waingereza kuja, je, sehemu hii walikuwa wakiishi kina nani? Je, kulikuwa na watu wakati huo? Hao watu walikuwa ni kina nani? Na je, ziko alama za hao watu katika sehemu hizi ambazo tuko? Sheikh, uwanja ni wako.
Swala zuri, na pengine nikichangia nitagusa pia upande wa ndugu yangu alipoanza na ndugu Jamal pia alipofikia. Tuanze nyuma. Akitaja Ibn Batuta ni Muhammad bin Abdallah na ni mzaliwa wa mji wa Tangiers, Morocco. Alitembelea sehemu hii mwaka 1331, 1331 AD. Wakati huo hawa Waswahili waitwa Wangozi na lugha yao ni Kingozi, Kiswahili cha kale. Kwa mfano sasa hivi watu wengi watumia neno shikamoo. Ukimwambia mtu mzima shikamoo, wewe wakosa adabu, kwa sababu mo ni miguu. Kwa hivyo huwezi mwambia mtu mzima wako shika miguu, wewe utamwambia yeye na shikamoo, ndio yeye atakujibu marhaba mwanangu. Ukipambana na mtu mzima ambaye kidogo atataka kukufunza kifidhuli, ukimwambia shikamoo atakwambia shika mwenyewe, mpaka umwambie na shikamoo mama, na shikamoo bibi, atakwambia marhaba mwanangu.
Kwa sababu mo ni miguu, wengine waita magonjo, ndio hicho Kiswahili cha zamani. Kichwa ni mtonga, macho ni maboni, moyo ni mtima, masikio ni magutu. Sasa ni kitu ambacho chatakafanywa utafiti, kiandikwe, ili watu sasa wapate kujua lugha yatoka wapi. Kisha uniuliza mahali palikuwa kuna watu hapa. Ukienda barabara hii, ukikata hapa nyuma, ukienda ukanyosha kama wataka kwenda upande wa supermarket ile, lakini ukifika kwenye yadi ya boss nyuma pana msikiti na mnara. Sawa, ile ni alama kubwa. Mimi ni Mswahili Mkilindini, natoka ukoo wa Mwenye Nguti wa Mwenye Mwinzagu, mlango wa Bwana Matano. Sawa, na pale ndipo tulipokuwa mpaka Waingereza na sultani walipotaka kujenga reli wakatuondoa wakatupeleka Kuze. Mnara kama ule ulikuwako Navy Base kule Mtongwe, lakini ule wa Watangana ukavunjwa, na mnara mwingine ulikuwako Kibarani, mnara wa Wachangame, ndio thalatha taifa wa Kilindini, Watangana na Wachangame. Sasa na Waswahili ni mkusanyiko wa kabila 12. Thalatha ni watatu hao nishakwambia ndio wenye hapa Mombasa. Kisha kuna tisa taifa ambao waanza na Wajomvu, wa Mvita, wa Kilifi. Sawa, eh? Alafu yenda wa Mtwapa. Alafu Wabajuni wana kabila tano: Wakatwa, Washaka, Wapate, Wafaza na wenyewe hawapendi kuitwa Waguna, Watikuu. Kwa hivyo 93 12 ndio 12 Swahili sub-tribe. Alafu wanakoza wengi wafahamu kwamba ni hawa watatu na Mijikenda 9 ndio 12. Mijikenda wanazao, na hata Mijikenda wengi hata wenyewe hawajijui. Mijikenda watokana na mzee Muyeye kuzaa na Mbodze mke mkubwa na Matsedze mke mdogo. Mzee Muyeye na Mbodze wanzaa Digore na Ribe. Mzee Muyeye na Matsedze wanzaa Gibana, Giriama na Chonyi. Ribe mtoto wa pili wa mke mkubwa ndio anzaa Kauma. Kisha wampigana na Waorma ambao waitwa Wagala, ndio wakakimbia kutoka Shungwaya wakaja huku kwenye ufuo huu mwaka 1592, 1592. Ndio nikaanza kwale kuambia kwamba kama ni huyu Mwarabu wa Omani ndio usemaye wewe na huyu munizaa mimi, huyu wa Omani si nakushika mimi mkono kakwambia twende, wewe ulikutana naye lini ndio mkanizaa mimi? Kama ni huyu Jamal wa Yemen, mimi nafanya naye biashara, wewe hujaja kutoka Shungwaya, yuaja hapa kwa sababu ya kusi na kaskazi. Akija nikifanya naye biashara na Persia na Middle East na India, wote tukifanya biashara kabla ya Bantu yote kuja, kwa sababu yeye Mswahili ni Bantu. Huyu huyu Ibn Batuta alipokwenda kumwambia mfalme wake, akamwambia namna wastaarabu waliokuta na misikiti yao na mavazi yao. Yule mfalme alimuuliza, man haulai, nani hawa watu wewe wanieleza? Akamwambia ahlu sahil, ndio lilikotoka jina Waswahili. Sasa ndio nikawaambia mwanzo, tarikhi yataka kutafitiwa iandikwe upya, na watu washatumia nafasi ile kuwaeleza mpaka wao Waswahili wenyewe wakajidunisha, wakaona wao ni wanaharamu wa hawa na hawa, kumbe ni urongo. Ni watu wana tarikhi nzito, tajiri sana, ambayo yapaswa kuelezwa ili watu waweze kufahamu, na kama ulivyosema ndugu yangu, haitaki chuki, haitaki kutwezana hadhi, haitaki kejeli. Yatakana ukisema uwe na ushahidi. Na nilikuomba siku ulipokuja kuniambia, nikakwambia la, kwatakikana mahali pawe na projekta, kwa sababu na watu wana masuala mengi. Skuli yamfundishwa hivi, mbona Stambuli watuambia hivi? Sasa awe waweza muonesha ushahidi wako kwa sababu hii. Sasa na yeye akienda kwa mwalimu wake amwambie kule naonesha ushahidi kinyume unavyotufundisha wewe. Na wewe mwalimu tupe wako tuone. Shukran sana.
Makofi yako wapi? Makofi. Bado tunaendelea. Rafael Sheikh Abdul Majid, utatupatia tu kwa muhtasari eh? Kiswahili ni kipana na Kiswahili kimeunganisha watu. Sasa hivi tunazungumza ya kwamba kuanzia South Africa mpaka Egypt mataifa yanazidi kukumbatia Kiswahili, na iko miaka imekadiriwa ya kwamba ikifikia wakati fulani tutataka bara lote la Afrika liwe linazungumza Kiswahili. Je, tuna lahaja ngapi za Kiswahili? Kabla nifungue ukumbi wa maswali, tutakuwa na ukumbi wa maswali ambao tutaruhusu maswali matano kutoka kwa hadhira kabla tufunge mjadala huu na tufunge jamvi hili. Sheikh Abdul Majid.
Naam, naam. Asante sana, swali zuri sana hilo. Kabla nifikie kwenye lahaja, kwanza ni kweli kama leo twasherekea Kiswahili, International Swahili Day, yani siku ya Kiswahili ulimwenguni, na UNESCO walichagua siku hii kwa sababu walitaka Kiswahili kisherehekewe kwa ule umaarufu wake ama kwa vile wingi wake kilivyozungumzwa katika dunia ama katika ulimwengu, kwa sababu katika lugha zinazozungumzwa sana Kiswahili kimeonekana kuwa ni lugha ambayo inasambaa kwa wingi, na utakuta kwamba Kiswahili leo tunavyozungumza pale Swahili Cultural Center tunapata wanafunzi kuwafunza kuhusu kuwafunza Kiswahili kutoka nchi mbalimbali. Kiswahili katika Afrika, kama sijakosea Stambuli, ndio lugha ya kwanza ama ya number one inayozungumzwa zaidi katika Afrika, sio ulimwengu, lakini katika Afrika. Utakuta leo ukienda South Africa wako watu wanajifunza Kiswahili, wanazungumza Kiswahili. Juzi tulikuwa na wanafunzi wa Korea Kusini, na walipokuja walikuwa kule kwao pia wamejifunza Kiswahili, wamefanya bidii, wamepata elementary Kiswahili, wakaja ili tuzidi kuwafunza kuzungumza tamaduni na kadhalika. Kwa hivyo Kiswahili umuhimu wake uko juu, na baada ya muda kama ulivyosema Mbashe, ni kwamba Kiswahili kitakuwa kinazungumzwa kila sehemu za ulimwengu kama vile Kiingereza kinavyozungumzwa. Maanake Kiingereza ni kama kila sehemu unayokwenda lazima Kiingereza chajulikana, lakini leo Kiswahili kimetapakaa, kimesambaa kila mahali, kuonyesha kwamba watu wanaona umuhimu wa Kiswahili na yale manufaa unaweza kuyapata kutokana na Kiswahili. Kulingana na lafdhi, nitampatia ndugu yangu Stambuli alichambue zaidi hili la lafdhi. Stambuli, tafadhali.
Katika lugha ya Kiswahili kuna Kiunguja ambacho nafikiri sasa hivi ndio kinachotumika kama standard Swahili. Kisha kuna Kimrima, kuna Kimgao, kuna Kihadimu na Kitumbatu, kuna Kipemba, kuna Kimvita, kuna Kivumba Vanga huku Wasini, kuna Kiamu, Kipate, Kishela, kuna Kisiu, kuna Kitikuu kama nilivyokuambia awali, alafu kuna Banadiri kule, kuna Chimini, Chimbalazi, kuna Kingazija na kuna Kiswahili cha zamani ndio hicho Kingozi. Kwa hivyo umuhimu sana ni watu wajue hichi kinachozungumzwa leo ambacho mwakiita Standard Swahili. Kulikuwa na kamati maalum ambao Waingereza walibuni kwa kutaka lugha ambayo itakuwa haitatizi wengi, kwa sababu ikiwatwa kwa mfano Kimvita, wakija watu wanaozungumza Kitikuu itakuwa si lugha moja tena, na ilikuwa yatakikana kwa sababu ya kurahisisha mamlaka kutawala. Kwa hivyo wakaunda Interterritorial Language Committee. Kwa miaka kama 30 ilikuwa memba wa ile kamati ni wazungu peke yao, hakuna Mwafrika yote licha Mswahili. Wakabuni, lakini walikuwa waerevu, wataka kuondoa athari za Uislamu. Kwa mfano, hichi kidole chaitwaje? Utasema kidole cha shahada. Kwenye mtihani ukisema kidole cha shahada utafeli, utapata wrong. Lazima useme kidole cha nne. Kuna mambo ukiteuka utasema alhamdulillah, haiwezekani, lazima tuondoe hili na athari ya Uislamu. Ukiteuka utasema excuse me. Ukichemua utasema excuse me, usije kuonekana kama wewe ni mshenzi, huna adabu. Lakini wao wazungu walikuwa wajua kwamba wewe ukichemua utasema alhamdulillah, na asiye Muislamu atakuuliza kwa nini ukichemua usema alhamdulillah, maana yake ni nini? Utamwambia Mwenyezi Mungu ni mkubwa. Lina athari ya Uislamu. Ndio kukaunda ile kamati ya kuondoa kila kitu chenye athari ya Uislamu kwenye Kiswahili, kwa sababu ulikuwa huwezi watanisha Kiswahili na Uislamu. Kwa hivyo palifanywa kazi kubwa, ndio leo watu waona tuko hivi tulivyo, na watoto wetu wafeli kwenye mitihani kwa sababu watumia Kiswahili cha nyumbani na sicho cha skuli. Kwa hivyo yako mambo mengi ndugu yangu Bashiri yatakawekwa kwa makini, vijana hata kina mama wazee waje tuelezane, sasa watu wapate kufunguka mabongo, wajua wapi mvua ilianza kuwanyeshea.
Shukran sana, shukran sana. Wapi makofi yao? Haya, maswali ni matano tu eh? Nataka kuona mikono. Nataka nione mikono. Wale wenye maswali nataka nione mikono.
Bashir, naomba ruhusa kitu kimoja kabla ndugu yangu hapa kuzungumza masuala ya makavazi.
Naam.
Ni wangapi katika sisi tulioko hapa na mpaka walioko kule wanaojua yaliyotokea kwenye miji yetu kutokana na utawala wa Wareno kwa muda wa miaka 200? Tawapa mfano rahisi. Wangapi katika nyinyi mwajua Allidina Visram skuli? Mwajua kama pale pamezikwa mtawala wa mwisho wa Mombasa ambaye anauliwa, kichwa kikachukuliwa, yule amezikwa bila ya kichwa. Mwajua kwamba Faza na Lamu, mtawala wa Faza aitwa jina kama langu la Stambuli, lakini Wareno walimkata kichwa alafu wakakihifadhi kwa chumvi, wakakipeleka Goa, mpaka leo hakijarudishwa. Mshawahi kusikia kwamba Lamu mtawala aitwa Bwana Bashiri alichinjwa mbele ya watu wake, alafu wakamkatakata vipande wakavitundika Lamu, wakawaonya watu wa Lamu kuwa atakayezika kipande kimoja cha huu mwili tutawachinja nyote kama huyu mtawala wenu. Sasa mimi nauliza suala la kijingajinga, kwa nini skuli twaambiwa Vasco da Gama ni explorer, kumbe alikuwa ni mwiuaji ambaye haijatokea mambo aliyofanya kwenye sehemu hii kwa muda wa miaka 200 mfululizo? Kwa nini hatufundishwi skuli yale walioyafanya kwa babu zetu na nyanya zetu?
We, hapo ndio mambo yanachacha. Haya, wa maswali wako.
Kuna swali ama tumetosheka? Haya. Director wangu ananiambia mimi niko na swali. Tafadhali.
Amjambo nyote. Naitwa Hilary Namanje. Bwana Stambuli, nitakuuliza kuhusu bwana mmoja tumewahi kufanya mchezo wake hapa akijulikana kwa jina la Kireno kama Don Geronimo Chingulia.
Na Yusuf anaitwa Yusuf.
Sasa alipogeuka ndio akarudi kuwa. Hebu tuelezee kidogo kuhusu huyu bwana, kwa sababu naambia kwamba ndio alikuwa mtu wa kwanza kuiteka Fort Jesus kwa Wareno.
Okay, kisa chake yule ni kirefu, lakini nitakifupisha kwa kuwa Wareno walimuua babake akiwa mdogo, na akawa amewaona wale unyama waliomfanyia babake, na mambo yao Wareno walikuwa ni mambo mpaka kukata mtu kichwa. Na kitu kimoja muhimu sana kabla ya kulifafanua hilo swali ni kuwa kila mtu ajue kwamba Wareno kwa kupitia Papal Bull ambao ilikuwa ni Pope wa kanisa Katoliki atoe amri, Wareno wakapewa sehemu ya Afrika na bara Hindi na Middle East na Persia kuikonka, kama ambavyo Christopher Columbus alipewa Marekani. Sasa walivyomchinjia babake, naye akaona kwa vile ni mdogo, wakamchukua India wakamfunza Ukristo, lakini kumbe yeye alikuwa analo moyoni bado. Aliporudishwa hapa, siku moja aliwafanyia njama, akawahifadhi mule ndani ili wasitoke, na akahakikisha wote wameuliwa mule ndani. Don Geronimo Chingulia, jina lake haswa ni Yusuf. Kwa hivyo alikuwa ni mtoto wa Kiislamu mzaliwa hapa Mombasa, lakini kwa ule unyama alikuwa akifanya, kwa sababu watu wengi hawajui Vasco da Gama alifanya nini. Si tumeambiwa ni explorer, lakini kwa miaka 200 mfululizo, na naomba kama mnanisikiza vizuri, nishasema mara nyingi, lakini leo nitasema. Kuna kitabu kinaitwa The Portuguese Period in East Africa, kimeandikwa na bwana mmoja anaitwa Justus Strandes. Kimechapishwa na kampuni ya hapa hapa Kenya inaitwa Kenya Literature Bureau. Hizi habari zote mimi nawaambia zimo humo ndani. Kwa nini hakisomeshi shule? Yaani kwa muda wa miaka 200 mfululizo mambo Vasco da Gama amefanya. Unaona ile unaita Mama Ngina Lighthouse, hapo ni makaburi tu ya wazee wale alichinja. Unaona Coast General Hospital, ni vitu mimi naweza kutolea ushahidi. Kulikuwa na mji pale, akapiga mabomu misikiti kama sita amevunja pale, visima ametia sumu, na ndio huyo sasa naambia Sheikh Mvita Ahmed bin Msham amezikwa Alidina Visram bila ya kichwa. Huo ndio ulikuwa mji wake. Kwa nini Coast General inaitwa Makadara? Kwa sababu ilikuwa iko hapa GPO Huduma Center, ndio ilipokuwa inaitwa Native Hospital. Wanyanya Kiswahili kwamba huyu namza native. Ilipohamishwa 1970s, mid 70s, ikapelekwa kule, ndio lile jina la hapa kwa sababu ni Makadara likaenda kule. Coast General ni Native Hospital, ndio hospitali kubwa ilikuwa ya mji wa Mombasa. Sasa Don Geronimo Chingulia wengi wanamhusisha na yule mzee aliozikwa pale, kwa pengine walikuwa wanahusiana, lakini wahusiane wasihusiane, yule alikuwa ni mtoto mdogo, akichukuliwa umri mdogo, wakamchukua India muda mrefu, wakamjaza Ukristo kwa mujibu wa kanisa Katoliki. Ilikuwa hakuna Anglican, hakuna Methodist. Na kitu ambacho nasisitiza siku zote, na hata wenzetu wa Kenya wenzetu hawakuwa Wakristo wakati huo, lakini hawajui tulivyofanywa kwa muda wa miaka 200. Sasa utakuta mtu mkali kuhusu utumwa wa Waarabu na hajui kwamba Waarabu walikuja karne ya 17 au Wareno ni karne ya 15 mpaka ya 17. Sasa wewe ukisema ya Waarabu, sisi tuseme nini ya kanisa Katoliki? Kama anachukua mama mtu mzima, pole kama huyu mama Lakini akimtamani njiani kwenye safari, huyo akikataa kulala na yeye, anamtupa kwenye bahari, anamwambia aogelea, rudi kwenu. Kama anamwona anavaa vipuli vya dhahabu, hamwambii vua, anamkata sikio. Si maneno yangu, soma hicho kitabu, The Portuguese Period in East Africa. Yaani kulikuja wakati huu mji ulikuwa unanuka mfu, unanuka maiti, hakuna mtu humo. Na huku kote kulikuwa na fort zao, walikuwa wameweka kama guard room zao za kupiga Waswahili. Sina kwambia walikuwa wakiishi hapa. Hiyo ndio alama imebaki, huo msikiti na mnara ndio alama ya Mswahili imebaki hapa. Sasa sisi tumekuja tunaona ule uongo, tunasema la, sisi tutajitolea kusema na tutazungumza, lakini tutakuwa na ushahidi kuhusu tunayoyasema. Na mimi na hakika leo mimi nawaambia, si nyinyi mlioko hapa, hata walioko kule wanashtuka sana, wanaona maneno gani sasa, na ndio ukweli wa mambo ulivyo. Kwa hivyo Don Geronimo Chingulia ni Yusuf, alikuwa Muislamu, akaona babake vile alichinjwa mbele ya macho yake, lakini vile alikuwa mdogo akaweka kisasi, wakaenda naye, waliporudi naye akiwa mkubwa wakamfanya komanda, yeye akachukua kikosi sasa, akaonyesha afungia hawa ndani, tawachinja wote, na akawachinja wote.
Okay. Hilary umefurahi? Ah, good. Tunaenda kwa swali la pili. Karibu sana Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wale wa imani nyingine, amani ya Mola iwe duniani. Nina maswali mawili Istanbul. Swali la kwanza kujua wazee wetu walipokuwa watoka Yemen wakija huku, kitu gani kiliokuwa kimewa influence mpaka wakatoka makwao huko? Wasema biashara. Sasa tutaka kujua biashara gani, ama labda ni wanawake walioko ufuo wa bahari. Hiyo swali la kwanza. Na swali la pili kuhusu hii historia watupa kuwa Mombasa kuna wakuu ambao walichinjwa, maiti zao zilizikwa bila vichwa. Kwa hiyo tuko na njia gani ya kuweza kupata fidia kama wakazi wa Mombasa? Wareno watujengee hospitali ama watujengee kitu ambacho kitakuwa ni benefit kwa wakazi wa Mombasa kwa ule uovu walioufanya na ile historia unaoijua. At least usikae nayo kwako peke yako, ili uweze kuifanya wakazi na vizazi vinavyokuja na sisi tunavyokuwa tuone kuwa yale ambao mazuri ambao unawatueleza yatazaa matunda kulingana na hicho kitabu ambacho ulituambia. Shukran sana Sheikh Istanbul.
Haya, asante.
Swali la kwanza la wazee wakuja kutoka Yemen walikuwa wamevutiwa na nini? Na wamegusa kwa nimesema ni biashara. Naam, kulikuwa na biashara, na biashara huku kulikuwa ni nyingi. Kulikuwa na masuala ya makulima, kulikuwa na mikoko, kulikuwa na pembe, kulikuwa na masuala ya ambar, watu wakifuata huku. Lakini kuna mambo mengi ambayo alafu watu waliingiliana. Wajua, mara nyingi tulivyofanywa tuamini kuwa first world ni Europe. No, first world ni huku kwetu Afrika Mashariki, Mashariki ya Kati, Persian Gulf, Ghuba la Uajemi na Far East China ndio first world. Wale walikuwa ni watu washenzi, hawana wajuale wazungu. Ndio kaona Uislamu ulifika wakati wanawaita Moors, wakawatawala Spain. Na asili ya kina Vasco da Gama na Christopher Columbus kuletwa huku ni vita vya mwisho vya msalaba, crusade. Kwa hivyo unyama waliofanya, walikuwa wanafanya unyama wakiwa wameahidiwa kwamba peponi wataingia peponi, na mnaweza shangaa mkisoma hicho kitabu kuwa Pope aliwapa mpaka title deed za ardhi akhera. Yaani ukiua Waislamu wengi makao yako peponi ni haya, shika karatasi yako. Na nawaomba msikubali, tafuteni hicho kitabu msome, alafu mtanikumbuka. Sawa. Pili, Masala ya
Na Stambuli, kitabu chenyewe kuna library ama maktaba pale Fort Jesus, nyuma kwa Swahili Port, Swahili Culture, tuna maktaba pale. Hicho kitabu anachozungumza kiko pale. Kwa hivyo ni nyinyi tu kuja kujiandikisha na kuchukua kusoma na kupata hayo yote. Si kwamba kiko mahali hutokipata, kiko na online unakipata pia, utapata habari zote hizo. Asante.
shukran sana kwa hilo, nafikiri mumesikia. Na mara nyingi nawaomba tusiwe kwenye mtu akija akikwambia wamheshimu sababu ya mvi alionao. Karne hiyo inkwisha. Siku hizi mtu akikwambia kitu akuthibitishie. Swala lako la pili ni kuhusu kudai. Kuna msemo wa Kiingereza wasema, ili ndoto yako iwe kweli, kwanza basi si uamke, wataka iwe kweli na bado uko usingizini. Unielewa? Sasa umma haujaamka kwa sababu haujafahamu kwa semwa nini. Umma wetu unzoea sana masala ya kupass time. Yaani mweza kwenda mahali mkazungumziwa mambo mazito hata msikitini au kanisani, lakini kama mwa pass time tu mko hivi tu mko hivi, alafu mkiondoka muyenu. Umma ukiamka hauna haja hata kusema wewe, wenyewe utaonekana kama uko hai huu umma na vitu vyenu utaona kila bwana, mimi samani nilichukua kitu chako ndio hichi bwana, hujamuuliza yeye. Sasa muhimu sisi, mimi nasema kama miaka 30 na kama ingekuwa nataka kweli ningeona ndo wasikii miaka yote, lakini sichoki kwa sababu najua ni dhima nabeba kwa Mwenyezi Mungu, kwa nini anijulisha mimi, ndio nasema nao. Na lazima uwe na misuli kichwani na moyoni, kwa sababu kuna watu wengine, wewe bwana twakujua bwana, wewe wajidai kila kitu wajua wewe. Sasa ikiwa wewe moyo wako mdogo, utaona ya nini nasemea nini, wachana nao, shauri yao wazame. Lakini utakuwa ni mtihani Mungu ankupa na umfeli. Sasa taka mtu uwe na misuli kwenye moyo wako na kwenye akili yako, ili hata ukifanywa stihizai, ukikashifiwa, uwe huchoki, wajua wewe ulenga wapi, na kama wataka radhi ya Mwenyezi Mungu ndipo utakapofaulu. Kama watakaridhisha watu uchelewe. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri hapo ndio. Oh, kuna swali lingine, basi litakuwa ni swali la mwisho. Haya, maswali haya mawili ni ya mwisho ndugu zanguni, alafu tunafunga kikao ili tuweze kuburudika na taarabu.
Assalamu alaikum. Naam, mi swali langu mimi mwenyewe ni mtafiti, nafanya utafiti mwingi kulingana na Swahili culture. Na swali langu litaendea kwa hizi mavazi zetu tunazovaa. Kitu cha kwanza tujue wanaume wanavaa mavazi gani, maanake wengine wanavaa kanzu, wengine vikoi, wengine wanakuambia kuvaa koti na kikofia tu iko sawa Kiswahili. Na kitu chengine ambayo tutaiendea kwa deep, leso. Sisi tunavyojua tunaziona kama mavazi wakati huo na zilizo wake leso kadhaa na zina series zake. So maybe utuambie zile leso za kwanza kutoka zenyewe ziko wapi, kitu cha kwanza. Kitu cha pili, na utuambie process yake ilianza vipi mpaka leso ikaingia Mombasa mpaka ikakuwa mavazi ya Waswahili.
Asante. Swali la mwisho hili.
Tumai sote tu wazima. Mi swali langu moja kwa moja, kuna hili tamko la wenye mji, chimbuko la wenye mji ni lilianza vipi, na hao wenye wanajulikana kama wenye mji ni kina nani?
Shukran, hapo tumekifunga. Sheikh Abdul Nasir.
Naam, kwenye mavazi kwanza nije kwamba kwanza ileweke, kanzu si vazi la Kiarabu. Waarabu walikuwa kama wa Nigeria, walikuwa kwa matambara yale ya kujifunika, yani ndio kaona kuna wakati kila likikokota wewe ni mstahiki zaidi. Ndio Mtume akaja akasema kwa likatwe liwe juu ya jicho la mguu.
Sababu ilikuwa waweza kuwa hapa wewe, lakini kwa uwezo wako liko kule lile tambara ulilovaa. Kuna kanzu hizi za darizi, kuna bulbul, majina mengi yani yataka muda sana tuyaeleze kwa undani, za shonwaje, faida yake ni nini. Kuna kanzu ilikuwa hazivaliwi mpaka iwe full moon, ukivaa huwa kama yang'ara kama disco vile. Na hali kadhalika leso zina wakati wake ambapo ziliingia, ilikuwa si mavazi. Kwa mfano alipokuja Ibn Battuta ilikuwa watu hawavai leso, tanifahamu, lakini ambaona ni watu wavaa mpaka hariri, which is silk, na ndio akasema kwamba ni weusi hawa watu lakini wastaarabu sana na misikiti yao meupe, mnafahamu. Kwa hivyo masala ya mavazi alafu yana namna yake. Sasa hivi watu hawayajui faida yake. Kwa mfano mimi kama mwanamume siwezi toka na kikoi na fulana ya ndani nikaenda dukani. Ili vazi lina mwisho wake, ni mlango mkuu wa nyumba. Ikiwa natoka nje itabidi nimwambie bi mkubwa, hebu nipe kitu cha kuvaa. Siku hizi waweza kuta mtu anatoka na kikoi tu, hata fulana hana, kama nao na yeye kabegani, hajui maana yake. Waweza kuta mtoto wa kike anatoka na leso moja anafika dukani, hajui maana yake. Kama ni usikii wa kuambia Waswahili wanamsema wasema wa mbili havai moja, ina maana ya ndani wa mbili atavaaje moja? Kama ni mtu ambaye ni mstaarabu hawezi kutoka na leso moja. Kama we ni mstaarabu na ni Mswahili huwezi kutoka na tauli mpaka dukani, ina mwisho wake tauli. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo tutayazungumza kwa mapana kama tutapata wakati. Nitazungumza na Bashiri, pengine mimi nataka fungua kama lessons. Kuna library kona ya Kilifi Florini pale ya marehemu mzee wangu, nataka kutangaza rasmi ili watu wawe waja pale, mtu manake pale kutakuwa na projector na bodi. Ukitaka kitu nitakuonesha ushahidi, utaona. Ikiwezekana nikupigie photocopy na wewe uchukue uweze kuweka.
Inshallah hata hapa projekta iko, tutapanga inshallah siku ambayo tutakuja kuelimishana, au sio? Wasitara asumbuki wa mbili avai moja, sema ni huo. Tuendelee Abdul Nasir.
Naam. Swala la pili lilikuwa kuhusu Wamiji. Wamiji nkina nani? Nimekwambia palikuwa na alama tatu. Moja ndio imbakia iko hapa nyuma ya yadi ya boss, hapa hapa nyuma. Hii ya Wakilindini. Ile ilikuwa Kibarani kule ya Wachangamwe, na ilikuwa kwenye base ya Navy ni ya Watangani. Hawa ni kabila tatu za wenyeji wa mji huu wa Mombasa: Wakilindini, Wachangamwe na Watangani. Tumeelewana mpaka hapa? Na hawa ni wamiji kwa sababu Waswahili ni city states, ilikuwa ni mataifa. Ndio naona kuna Wafaza wana mtawala wao, Wapate wana mtawala wao, Wasiu wana mtawala wao, na wao wako kisiwa kimoja cha Pate. Sasa city states, kila jamii ilikuwa na mtawala wake. Ilikuwa hukatikiwi jambo mpaka umuulize huyu mwelevu wetu ambaye ndiye mtawala. Akisema yeye, sote tushakubali. Kwa hivyo Waswahili waitana wamiji kwa sababu kila mji una mtawala wake na una watu wake. Na watu wengi kwa mfano wamekuja wakafahamu vibaya. Kwa mfano Mswahili kusema huyu ni Mnyika haimaanishi kwamba amekudharau, la la, kwa sababu ulikuwa waishi Nyika Plateau. Huyu ni Mchangamwe kwa sababu aishi Changamwe. Huyu ni Mvita kwa sababu yuko Mvita. Huyu ni Mkilindini kwa sababu alikuwa kwa hapa Kilindi. Kwa hivyo Mswahili kutokana na mahali unapoishi ndipo anapokuita. Wavumba, Wapemba, Watumbatu, ilikuwa si Unguja, ni Tumbatu. Chimini, Chimbalazi, wawe pia Miini, wajua mvapi wao. Yoyote ambaye atoka sehemu za Barawa au Marka Warshekh ajua kwao ni wapi. Sasa mfuo wote hawa walikuwa ni nchi moja, lakini kila mtu, kila mji ulikuwa na mtawala wake kwa muda wa miaka 1300 kabla ya kuja Mwingereza na Sultani. Kuna wakati Pate walikuwa waishi, yani walisha Ufuo wote wa Afrika Mashariki chakula chatoka pale, lakini kwa vita vyao na masultani wakaanguka, chakula kikawa chatoka Pemba. Sasa kufanya Wapemba wageni hapa ni makosa, kwa sababu miaka 1300 tuko nao. Sawa, nitawauliza swala kufunga. Wangapi nyinyi mwajua kwamba Kisumu mpaka Naivasha 1902 ndio ifanywa ilikuwa Kenya? Kabla ya hapo hicho kipande chote ni Uganda. Kwa hivyo Kisumu mpaka Naivasha ni Kenya kwa muda wa miaka 123 tu. Sasa mimi niko miaka 2000 huku. Kenya ya nani? Yangu au ya wale?
Swala la kutafakari hilo.
Mimi nawaachia hapo. Salamu alaykum.
Haya. Tuwazawadie wale maplayer wetu wako wapi? Wasimame hapa tafadhali. Maplayer njooni hapa nyote. Haya, leo tulikuwa na mashindano hapa, na shindano la kwanza lilikuwa ni dumna. Mabibi na mabwana, mabibi na mabwana, naomba niwatangazie mshindi wa dumna kwa siku ya leo. Ningependa kuwakaribisha watupatie majina yao, alafu nitawatajia mshindi ni nani. Patie majina yenu nyote. Tuanze na wewe.
Mimi naitwa Luganje, Mr. Luganje.
Mr. Luganje.
Was. Was.
Naitwa Wasi
Juma.
Mr. Juma.
Rashid Wanje.
Rashid Wanje.
Shale Mohamed.
Shalo ama Shale?
Shalo na Shale.
Shalo Muhammad.
Faisal Yunus.
Faisal Yunus. Haya, mabibi na mabwana, mshindi wetu wa leo wa dumna si mwingine ila ni Shalo Shalo Muhammad. Wapi makofi yake akipokea zawadi?
Makofi, makofi jamani, makofi kwa Shalo.
Akipokea zawadi, twende.
Alianza preliminary mpaka sasa anapata zawadi yake.
Asante sana Shalo, asante. Na mshindi wetu wa kigogo kwa siku ya leo ni Bwana Rashid Wanje. Karibu sana Bwana Rashid. Songea, songea mbele. Makofi yake yako wapi huyo? Haya, mabibi na mabwana, wakati uliobakia tunamwachia Mombasa Modern Taarab atufungie mchezo.
Asanteni sana kuja na mkaendelea kusikia taarab, eh? With everything that is going on, there's a committee behind it. And I'd like to recognize the committee. The chairman is Bwana Fernando Anwanga. Unfortunately, he's not here with us. He's a traveling dancer by profession, so he wasn't able to come. But after him, there is the vice chairman, Mr. Collins Mangicho. Collins Mangicho. Let me introduce to you Collins Mangicho. He's been the vice chairman. He, alongside with the committee members, we run this place. And thankful to him and the powers invested in him, we were able to do something like this. So Mr. Collins Mangicho, a few words, please.
Sawa sawa. Weledi washazungumza, na kwa kuwa leo ni lugha ya Kiswahili, sitaki kuwa mengi wa maneno. Kwa hivyo asanteni sana kwa kufika, na nashukuru sana bendi ambayo inayoongoza kwa sasa, na karibuni tutazidi kujifunza mengi, na inshallah mwaka ujao itakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo asanteni sana na karibuni. Safi sana.
Na bila kuwasahau committee members wangu wengine, kuna Madam Matunda ambaye Kazi yake huonekana sana kwenye TV na redio.
Panani kusema husema husema anasema dola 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 za Kimarekani.
Haya. Zuchu waja kuna kuna.